Inaitwa stendi kuu.
Eh.
Ndio hiyo hapo mbele.
Ah, ndio hii hapa hii stendi ya mabasi hapo mbele. Hapo mbele hapo.
Ijapokuwa ni stendi ndogo sana.
Na ile wale wamejenga kule ile nani ile unakutana nayo mwanzo kabisa ukiwa unatokea Dar es Salaam ile.
Ile ya kule ile ni ya nane nane.
Eh.
Ile sasa hii kwa sababu ni ndogo.
Ah, eh. Mm.
Ina maana hii inakaa na magari ya mikoani ambayo yanatoka asubuhi pamoja na magari yanayoenda tuseme sana ni Sumbawanga na Singida, yani yanaenda mikoani na magari yanaenda Sumbawanga basi.
Eh. Ah, nenda Sumbawanga eh.
Ila ile ya kule inabeba magari mengi ya wilayani.
Ah, okay. Mm. Ah, wilayani. Ah, okay. Ah.
Ila ijapokuwa tulikuwa nasikia wanataka wajenge kwenye uwanja mpya wa ndege wa airport ya zamani.
Eh.
Wanataka wajenge stendi.
Wajenge stendi huko. Mm.
Huu mtaa huku unaitwa Mabatini.
Wapi?
Mabatini.
Ah, Mabatini huko.
Kote huku ndo ambako ulikuwa ndo wanasema mji ukanda wote huko.
Mji zamani ndo ulikuwa mji huko. Mm. Ah, okay. Eh, ukiangalia nyumba zake nyingi za zamani sana.
Pale juu tutakaponyanyuka pale.
Naam?
Pale juu tutakaponyanyuka pale juu upande wa huku ndio hospitali ya rufaa ya kina mama na watoto.
Eh. Eh. Na kina mama na watoto, ah, okay. Mm. Ah, hapa.
Ndio hospitali ya rufaa ya kina mama na watoto
Kanda ya Mbeya, kina mama na watoto. Ah, jenga majengo jengo kubwa eh.
sana. Alikuja kulizindua Rais Samia.
Na rais ndo alikuja kuzindua.
Kule chini ambako umetoka Mbalizi ni sehemu yenye viwanda vya koka, Pepsi na viwanda vya bia.
Eh. Ah. Ah, ukienda huko unaenda Mbalizi huko.
Turudi hivi unaenda Mbalizi sasa.
Wapi? Ukienda huko ni Mbalizi na hadi Tunduma.
Mbalizi. Hadi Tunduma.
Ah, okay. Ah, hii ni ya moja barabara moja kwa moja mpaka Dar hiyo.
Ile pale ile.
Eh.
Tena kuikuta kule tena. Yaani ile ndio barabara kubwa.
Ah, ndio barabara kubwa ile. Mm.
Ijapokuwa barabara yetu ni ndogo.
Ah, waiongeze mji wazee.
Barabara sasa hivi ndio wanataka wanataka itanue.
Sasa magari yamekuwa mengi sana.
Yaani ina bajaji nyingi, kwa hiyo foleni inakuwa ni kubwa sana.
Kubwa sana kabisa.
Hata gari ikiharibika tu moja barabarani, inakuwa changamoto.
Inakuwa shida. Ambao nitakuwa ipige barabara mbili hapo.
Ndio huo mradi nadhani walishauzindua mwezi huu, nadhani waliuzindua.
Naam?
Mwezi huu walizindua huo mradi.
Na kutengeneza hiyo barabara eh?
Hatujajua ila unaanza lini, mimi sikufuatilia.
Maana basi hapo ni karibu wataianza.
Hapo.
Na hapa ni mahakama kuu.
Barabara yenyewe hii wanaita barabara ya Mahakama Kuu.
Na hii barabara. Mahakama Kuu ya kanda ya Mbeya.
Hii hapa benki kuu.
Naam.
Hii benki kuu.
Hapa benki kuu hapa. Benki kuu Mbeya.
Hapa tuseme huu mtaa sasa.
Naam.
Huu mtaa ni maeneo ya chuo cha Mzumbe.
Na chuo cha Mzumbe kipo maeneo.
Hiki ni chuo cha Mzumbe kwenye hiyo miti kwa ndani.
Na kwa ndani.
Alafu kwenye miti ya kule ni chuo cha Sauti. Ndio kusomwa ni Katoliki hapa.
Ah, okay. Ah, hii tumekutana nao tena eh?
Hii ndio barabara yenyewe kubwa sasa.
Barabara kubwa.
Hapa ndo wanapaita Mafiati.
Wapi?
Hapa kwenye mataa Mafiati.
Wanapaita? Ah, Mafiati hapa.
Hapa huu ndio mtaa ambapo
Naam?
wadada wa kujiuza ndio wanapatikana huo mtaa hapo.
Hapa nyuma nakumbuka kuna siku nimekatiza usiku hapa nikawakuta wadada wanajiuza uza.
Hiyo la ndio hapo hapo. Kwani ndio wanasema hii ndio center.
Naam?
Hapa katikati. Hii ndio center, kwa maana ni tofauti na mjini kule. Kwa hiyo hapa ndio mambo mengi sasa.
Hapa ndo pamechangamka ni.
Hapa ndio hii tuseme ndio center.
Hiyo hata watu
Eh. Watu sio wengi sana.
yaani mzunguko hata wa magari katikati unakuwa sio mkubwa sana.
Sio mkubwa sana. Vinginevyo unakuwa na foleni sana na vurugu sana.
Unaona foleni sana. Au unakuta hata kupita hivi haiwezekani.
Haiwezekani. Hapa naitwaje hapa?
Hapa ndo panaitwa Kabwe.
Kabwe. Kabwe. Kwa hiyo sasa hivi kama mji ndio umehamia huku sasa.
Tuseme ndio umehamia huko. Maana ni kama ni sehemu ya biashara biashara.
Senta ya biashara imekuwa huku sasa hivi. Baba nataka waweke mbili naenda mbili zinarudi.
Ndio wanapotaka kufanya hiyo. Hiyo itatusaidia kidogo. Na huu mtaa ni mtaa wa Soweto.
Wapi?
Soweto.
Soweto. Ah, okay. Na Soweto nao maarufu maarufu sana.
Yaani huwa inakuwa kama hivi mara nyingi sana.
Ah, katikati ya wiki eh?
Kama kule kwa kama hivi yani kwa ni foleni ambayo ni kubwa.
Foleni kubwa sana. Yaani ni barabara tu hapo. Ukishaitanua barabara tu akaipiga mbili zinaenda mbili zinarudi, ah.
Na foleni itakuwa hamna.
Imekwisha. Sababu shida magari yote yanapita katika hii njia. Yaani magari yote yanaenda yanayopita katisha kwenda Tunduma, kwenda Sumbawanga, Sumbawanga yote yanapita ya mizigo, yani yote yanapita hapa.
Yote yanapita hapa. Japo kuna mradi walikuwa wanaufanya alianza kipindi cha Magufuli.
Eh.
Kuna sehemu moja inaitwa Inyala huku nyuma kabisa, huku juu.
Eh.
Kuna barabara ilikuwa inatengenezwa malori ambayo inakatishwa kule pembeni ya mji inaenda kutokea Songwe.
Eh. Eh. Kwa sababu nimeona mikoa mingi ambayo nimezunguka, yaani sasa hivi katika senta zile za miji wanachepusha barabara. Kwa hiyo mtu hauna kama hauna nani shughuli yoyote kupita nani katikati ya mji, hauna haja ya kupita kati ya mji.
Katikati.
Kwa hata hapa itakuwa wafanya hivyo kwamba gari kama mtu ya mizigo, malori au nini yanakatisha pembeni tu.
Walishaanza hata fidia wanawalipa watu, ila kuna sehemu huko kuna makorongo mengi, kwa hiyo inaonekana ndio ucheleweshaji huko hapo.
Eh. Eh,
Ila kuna vipande wameshavirekebisha vizuri, ila bado vinaendelea na maana.
hapo ndo kuna shida. Vinaendelea.
Wakimaliza na maana malori yote ya kwenda Tunduma yanayotoka kule wanapita kule.
Yatakuwa yanapita huko. Yaani nimeona miji mingi wamefanya hivyo, imesaidia sana.
Maana malori na yenyewe yanasababisha foleni sana.
Hasa hasa kama Tabora. Tabora kama ukiingia Tabora mjini barabara zimechepushwa huko.
Napita
Ukinzega barabara imechepushwa. Nilienda wapi na nani wapi Urambo na yenyewe barabara na yenyewe imechemshwa.
Saidia kweli kwa namna hiyo.
Na inasaidia.
Kwa hiyo inabidi ipite kule kule pembeni tu.
Eh. Unapita pembeni kabisa.
Na
Naam.
hapa kuna makabila tuseme sana mawili ambao ni Wanyakyusa na Wasafwa.
Eh. Eh. Eh.
Wasafwa wao walio wengi wako pembeni pembeni ya mji, huwa hawaelewani.
Mm. Eh. Ah, wako pembeni ya mji. Ah, okay.
Wanyakyusa na Wasafwa hawaelewani.
Ah.
Wao wanavyoenda kujenga Wanyakyusa,
Wanani wa wenyewe hawaendi.
wao wanakimbia wanaenda pembeni.
Wanaenda pembeni. Okay.
Ijapokuwa wafanyabiashara wakubwa hapa ni Wakinga.
Eh. Wakinga ndio wafanya biashara wakubwa.
Hapa Wakinga ndio wafanyabiashara wakubwa.
Ah. Kumbe.
Mara nyingi ukitoka kule tulikotoka Mwanjelwa kule, foleni inayokuja kupungua inakuja kupungukia hapa, sababu hapa bajaji huwa nyingi zinachepuka zinaenda sehemu huko tunaita Isese.
Eh. Mm. Ah, hapa ndo inapungua hapa. Inaenda?
Kuna sehemu huko tunaita Isese.
Ah, ndo zinaenda huko. Ah, okay.
Na Isese kuna sehemu ambako wamejenga kidogo wenye hela na sehemu ambako ni ya kawaida ambayo ya watu wanatokea zamani, lakini kuna sehemu kujenga ni wenye hela, yaani ni nyumba za zamani ambazo ni serikali iligawa viwanja.
Mm. Ya kawaida. Mm. Mm. Wenye hela ndo mwenye. Ah, za watu wanajiweza. Mm.
Ndio hii barabara inaenda.
Ndio hii barabara inaenda huko. Kwa huko mitaa gani ile huko?
Hii Ilomba.
Wapi?
Ilomba inaitwa.
Ilomba. Ah, okay, Ilomba.
Kutoka hapa Ilomba kituo kinachofuata inaitwa Sai.
Eh. Eh. Ah, okay.
Alafu kituo kinachofuata ndo Nane Nane sasa.
Mm. Na ndo nane nane unakuwa umefika stendi hapo.
Ambapo wewe ulisema stendi magari yanaingia. Ila pale hatutafika.
Ah. Ah, okay.
Tunakatisha hapo.
Mm.
Sehemu ambayo watu wanaitumia kula na kunywa sana.
Naam?
Sehemu ambayo watu wanaitumia kula na kunywa kwa hapa mjini.
Eh.
Ni hapo mbele panaitwa Mbeya Pazuri.
Ah, Mbeya pazuri, napasikia sana.
Kidogo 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 hapo kwa hapa mjini.
Mm. Mm.
Yenyewe panaweza pakaa ni namba moja. Japo sio katikati kule. Kule kuna sehemu zipo lakini hapa panajitahidi sana.
Ah. Eh. Ah. Eh, Mbeya pazuri panasikika kweli.
Hizo gari ambazo
Ah, basi mimi Mbeya pazuri nikajua ni kule pale kule Mwanjelwa kule. Mm.
kule ziko pabu zingine kama hii, lakini hii ni kidogo inajitahidi.
Ah. Ah, hapo nataka kuingia hivi.
Ela nikatishe hivi.
Kwa nini tusiende hadi nane nane pale? Alafu ndo turudi tukija tupite hivi.
Ila tusiingie ndani.
Eh, hatuingie.
Maana ndani pale tukiingia pana ushuru wa 500.
Ah, tuingie. Ah, hii kuna njia nyingine ambayo inarudi mjini.
Hii ile pale
Nasema huku.
wapi huku?
Yaani hapo ulikuwa unataka kuingia ile njia ulikuwa unaenda.
Nataka nirudi, tuanze kurudi, kuna njia kupita kule.
Ah, kurudi kule mjini.
Ijapokuwa hata huku kuna njia ila tunarudia Ilomba ambapo ni karibu. Ile inaweza karudia Kabwe kabisa.
Na ile inaenda kutokea Kagwe. Mm.
Nane nane ndo hapa eh.
Hii ndio stendi ya Nane Nane.
Mm. Ndio. Ah, ndo hii.
Japokuwa magari ya mikoani lazima yaingie hapa.
Eh. Ah, waga lazima hapa aingie.
Lazima hapa yaingie.
Mm.
Kwa sababu nyuma yake kule unaona kama kuna eneo kule ndani ndio kuna kufanyikiaga maonyesho.
Eh. Ah, maonesho ya nane nane ndio maana ikaitwa nane nane. Mm. Hapo ndo maana nimeelewa sasa.
Na maana kule ambako nilikuwa nasema kuonekane vizuri ndio kule mbele sasa.
Eh. Ah.
Tutaishia darajani hivi hapo basi.
Wapi?
Tutaishia hapo darajani daraja.
Hapo darajani hapo. Ah, okay sawa.
Na maana hili ni eneo la kilimo, chuo cha kilimo kile kipo kule.
Ah, kuna chuo cha kilimo hapa.
Kule ndani kabisa kule.
Mm.
Maana huku ndio Uyole sasa. Unaona magari mengi.
Ah, na huko ndo Uyole.
Kule mbele.
Ah.
Japokuwa huko nyuma kote kule ni makazi ya watu na maana.
Eh.
Ila hili ni eneo la jeshi.
Ah, kote huko ni makazi ya watu.